Kutokana na kauli aliyotoa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ya kuwataka viongozi aliyowachagua kutoka maofisini na badala yake kwenda kwa wananchi kutatua kero zilizowakabili wananchi hao. Mkuu wa wilaya ya Magharibi A Suzan Peter Kunambi amewataka wasimamizi wa mamlaka husika kuwajibika katika majukumu yao ili kuwaondoshea changamoto na kuwapa mahitaji yanayostahiki wananchi katika shehia zao. Akizungumza katika mkutano wa kusikiliza kero za wananchi kila jimbo katika shehia ya Dole, Susan amesema imefika wakati sasa kwa viongozi kushuka kwa wananchi kusikiliza kero zao na kuwapatia ufumbuzi na kuacha kufanya kazi kimazoea.
Achelewesha ama kuna kitu gani cha kufanya maamuzi yaliyotolewa yasitekelezwe. Basi katika huu hili, kama ulivyoniambia juzi na nikakupa ahadi kwamba tutakuja huko, na ndio tuna ziara hizi, lakini nitoe ahadi tena ya kuja ama kuwaita tuje tusikilize wale wahusika na tuone kumekwama wapi, ili tuweze kutafuta suluhu ya jambo hili, hasa tukizingatia kwamba tayari lipo linahitaji utekelezaji wa yale maamuzi ambayo yameamuliwa.
Akijibu baadhi ya kero zilizotolewa na wananchi kuhusiana na vitendo vya wizi na uuzaji pombe, sheha wa shehia ya Dole Hamdu Juma Majengo alikuwa na haya ya kujibu kutokana na kadhia hiyo.
Kuna shehia au mtaa usonywa pombe, lakini tunajitahidi kuwadhibiti ili haya mambo yapungue au yaondoke kabisa. Lakini sasa hivi yanapungua, tunaendelea kutaka yaondoke kabisa.
Wananchi wametoa malalamiko yao juu ya kuwepo kwa kadhia tofauti pamoja na migogoro ya ardhi, tatizo la maji safi, utoro wa wanafunzi na ukataji miti ovyo.
Mimi ni mkulima wa siku nyingi tu au miaka mingi, lakini hapa kati amekuja bwana mmoja anaitwa Doto Shabani Masele. Ardhi hii amesema ni ya kwake, hali ya kuwa mimi nimeimarisha vipando vingi, michungwa, mishokishoki, midoriani, mikarafuu. Hadi hivi sasa hivi kwa mwelekeo mwaka huu, basi mikarafuu inawezekana wa kuzaa.
Wizi, nazi, makoroma. Hivi sasa kumezuiwa madafu yasisafirishwe, lakini kwenye mashamba yangu kunaibiwa madafu na yanasafirishwa, na mimi mwenyewe nimefuatilia hilo, naliweka siri, nitakwambia baina ya mimi na wewe, lakini ninalisema hadharani kwa sababu nimefanya utafiti na nimethibitisha hilo.
Hapo petu Angola pale maji tumeyapata utawala wa Mzee Salimini, ndio tukapata maji. Baada ya kumaliza miaka yake, kabla hajamaliza miaka maji yale yakakata.
Baadhi ya maafisa wa sekta zilizopo katika mkutano huo walitakiwa kujibu baadhi ya hoja zilizotolewa na wananchi hao.
Hospitali yetu ya Kianga ile ni hospitali ya daraja la kwanza ambazo huduma zake kunakuwa baadhi ya huduma kweli hazipatikani kama huduma ya kuzalisha, huduma ya ultrasound na huduma ya meno kutokana na daraja la kituo. Kwa hiyo huduma nyingine zote zilizobakia zinapatikana, huduma za presha, huduma za kupima mama wajawazito isipokuwa kujifungua tu, huduma za kupima watoto pamoja na kuwapatia chanjo.
Kama kuna wafanyabiashara wote ambao wamekuja pale katika baraza la manispaa, leseni imepungua sana tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo na taratibu sio zile za kuja huku mkafanya wakaja wahusika wetu wakaja wakacheki thamani. Ukija pale ofisini kwetu sisi tunakuuliza mwenyewe thamani gani ambayo duka lako linalo. Sasa tuna utaratibu wa zile tozo kisha ndo tunakwambia. Lakini kwa maduka ya kawaida nafikiria kwa kimepungua kwa kiwango kikubwa sana.
Kila mtu ana wajibu wa kuwajibika ipasavyo kupitia nafasi yake aliyonayo kwa lengo la kuleta mabadiliko katika sehemu husika. Mtazamaji, toa maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Abdalla Kopsi.